Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya leo, juma la pili au Dominika ya pili ya Majilio. Leo Jumapili, tuongozwe na Injili iliyowekwa hapa na Mama Kanisa, ndiyo Marko sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 8. Somo hili linasomeka ifuatavyo: Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya: tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao. Na Yohane alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kulegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi naliwabatiza kwa maji. Ndugu zangu, Injili hii fupi namna hii ina ujumbe kwetu katika Dominika yetu hii. Ujumbe huu ni kwamba watu wana dhiki duniani, lakini dhiki yao hao watu sio dhiki yenye kutibika na kila mmoja. Hapana, wanadamu wanataka kuwapata wahubiri ambao wanasimama katika neno la Mungu pasipo kujali wapo katika muonekano gani au wanakula nini au wamevaa nini. Kwa hiyo watu hawaangalii ya nje, watu wanataka kuangalia yaliyo ndani ya yule mtu anayewaletea ujumbe, na huo ujumbe ukiwa umekaa sawa sawa ndio utakaowaokoa watu. Na kutaka kuwaokoa watu sio yale ya nje ya yule anayehubiri. Jambo hili umelisikia wazi kabisa, huyo Yohane Mbatizaji jinsi alivyokuwa. Ni mtu ambaye alikuwa anakaa nyikani huko, mtu ambaye chakula chake ilikuwa nzige na asali, mtu ambaye mavazi yake yalikuwa tu singa za, au mavazi yalitengenezwa kwa singa za ngamia. Sasa mtu yule pamoja na muonekano huo wa ajabu alikuwa mnyenyekevu, na unyenyekevu ule ndio uliowavuta watu wakafika kwake, wakakiri dhambi zao, na yeye akawabatiza, na hivyo mioyo yao ikawa sasa imeandaliwa vizuri kumpokea mkombozi. Yeye ndiye anayekuja kuwa Eliya, anayepatanisha mioyo ya baba kuwaelekea watoto na mioyo ya watoto kuwaelekea baba zao. Jambo hili ndugu zangu ni changamoto kubwa sana sasa, changamoto ambayo lazima tuiweke sawa kila siku, na sisi wenyewe tuwe tunaambizana jambo hilo lisije likatuponza. Watu wengi sasa hivi wanashughulika na mwonekano, wanashughulika na mambo ya nje, wanashughulika zaidi na hayo kuliko kushughulika na mambo ya ndani. Na kwa namna hiyo injili inakuwa injili ya vitu, injili ya nje, sio injili inayochukua mioyo ya watu na kuipeleka mbele ya Mungu ikiwa imefanya toba na imetakasika. Jambo hili hapa lazima tuliweke sawa sawa, kwa sababu linaponza watu na linaponza taasisi ya Kanisa. Watu wapo wanaoshughulika sana sasa wakitaka kwa sababu ya utume wao, kwa sababu ya upadre wao, kwa sababu ya askofu wao, kwa sababu ya nabii wao, wale vizuri, walale vizuri, wawe na pesa nzuri na watembee katika fahari kubwa hapa duniani, na kwa namna hii basi waufaidi ulimwengu. Jambo hili Yesu Kristo alishatahadharisha, ni jambo la kupenda mali, ni jambo la kutengeneza mali na fahari ya dunia hii kama bwana wa pili, jambo ambalo Yesu Kristo amesema katika Mathayo sura ya 6:24, haiwezekani mtu kujitengenezea mabwana wawili na ukavuka salama. Haiwezekani mtu ukawa unampenda Mungu wakati huo umesongwa na tamaa za mali na vyeo na madaraka makubwa makubwa. Haiwezekani mtu kutumikia mabwana wawili, ama atampenda huyu na kumchukia huyu, ama atampenda yule na kumchukia mwingine. Jambo hilo Yesu Kristo kaonya. Vivyo hivyo inapokuja katika ngazi ya taasisi yenyewe ya kanisa lenyewe, kanisa linaweza kutiwa katika hatia sasa kwamba badala ya kuhangaikia sana mambo yaliyo ndani ya ujumbe wa toba, ujumbe wa habari njema, nahangaikia sana kupata vitu, kupata mwonekano wa nje, kuwa na makanisa makubwa, kuwa na mabenki labda, kuwa na majumba ya kupangisha, kuwa na shule kubwa kubwa, sijui kuwa na magari makubwa, kuwa na viwanja vikubwa. Mambo hayo ni vile vile yanaangukia hapo hapo katika kupenda mali, na kwa namna hiyo naweza kanisa likasahau ujumbe ambao ndio kipao chake mbele. Hatuwezi tukatumikia Bwana na mali. Kama tutakuwa tunashughulika zaidi kuhusu mali, basi tutakuwa tunapotea huku katika ujumbe. Ilitupasa kusimama kidete na kupeleka kwanza ujumbe kwa watu. Mali zozote, vitu vyovyote tunavyovipata duniani vilitakiwa viwe mahali pa chini mbele ya ujumbe. Ilitakiwa vitu hivyo viwe nyenzo ya kusaidia kufikisha ule ujumbe kwa watu, na sio kupinduka mambo hayo yakawa ya kwanza na ujumbe ukawa kitu kinachosindikiza tu kama mkia wa mbuzi chini yake. Kinyume hiki cha mambo kitatuponza. Ndugu zangu, kwa kuwa sisi tunaweza sasa kuelewa hiyo, kuna mali na ujumbe, kuna umuhimu wa kurudia jambo hilo siku kwa siku ili ujumbe usipotee na mali ikafunika kila kitu. Naona sasa kwa sababu sisi tunakwenda zaidi katika kutafuta mali, vyeo na mambo kama hayo, tunaingia katika mtego mwingine wa kutaka kupendeza ulimwengu. Sasa ukichukua katika ile ngazi ya binafsi, kwa sababu sisi tunawinda vitu vya mali na vyeo na kadhalika, tunaingia uoga wa kuwakemea wanadamu, tunapata wasiwasi, tunaanza kusitasita. Je, nikiwapelekea ujumbe kama huu mkali huu wataninyima pesa? Nikiwapelekea ujumbe mkali namna hii wataniacha solemba peke yangu. Nikiwapelekea ujumbe mkali wa namna hii wataacha kanisa langu, wataacha Katoliki wetu. Na hivyo tunakuwa waoga, na hiyo tunarudi nyuma katika ule ujumbe. Ndio maana sasa watu binafsi wana sita sita. Je, wawakemee watu wanaoishi katika mitara? Kama watu wale wanatoa sana kanisani, wanasita na waache. Je, wakemee walevi? Je, wakemee mafisadi? Je, wakemee watu wanaoleta habari za ushoga na kadhalika? Kama watu wale wanaleta na pesa, watu wanapata kusitasita na kigugumizi cha miguu. Badala ya kukamata ujumbe wa Mungu wa kukemea maovu duniani, watu watakuwa na sita sita ili wasikose pesa na wasikose marafiki wenye kuwapa pesa. Na woga huu Ndio unakuwa mbaya zaidi sasa unapokamata taasisi nzima, kanisa au Kristo. Ukristo sasa unaanza kuwa dini yenye kusitasita katika kukemea. Inatoka katika kukemea mambo na sitasita, narudi nyuma ili sikose marafiki katika dunia hii, ili sikose kuungwa mkono na watu wenye pesa dunia hii. Ndio maana sasa tunatia aibu na tunatia wasiwasi watu. Taasisi iliyokuwa inaweza kusimama kidete kukemea utoaji mimba, taasisi ambayo iliweza kuweza kusimama kidete na kukemea matumizi ya vidhibiti mimba, taasisi ambayo iliweza kusimama na kukemea walevi, taasisi ambayo iliweza kusimama na kukemea mafisadi, taasisi ambayo iliweza kukemea waasherati na wazinzi, sasa inakuwa ya mwisho katika kutoa kauli katika mambo kama haya. Hii ni aibu. Hapa ni aibu inayotufanya sisi tuanguke katika nafasi ya Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji katika unyenyekevu wake hakuacha kukemea watu. Unyenyekevu ule ulimsaidia asikilizwe vizuri. Kwa hiyo sisi kama watu tunaoshiriki binafsi binafsi katika kanisa, mali, vyeo, vitu vikubwa vikubwa hivyo vinavyotuongoza katika fahari visituzime katika ujumbe wetu. Tuendelee katika unyenyekevu wetu bila kujali hasa tunakula nini, tutafanya nini, ujumbe wetu upate mashiko. Na hivyo hivyo kanisa lisihangaikie sasa kupendwa sana na ulimwengu, vinginevyo itakuwa inazimisha lenyewe sauti yake ya kukemea dhambi duniani. Na matendo saba ya huruma yanayofundishwa na kanisa lenyewe, ndani yake kuna kuwaonya wakosefu, ndani yake kuna kuwafundisha watu vitu. Sasa kazi hizi nzuri za kiroho hatutaweza kuzifanya ikiwa kama tunatafuta kuwapendeza watu duniani. Hatutaweza kuzifanya kazi hizi nzuri binafsi na hata kama taasisi, hatutaweza kuzifanya kama tunawaogopa ulimwengu na tunachelea kuachwa na ulimwengu. Yesu Kristo mwenyewe alisema mambo hayo tuyafundishe bila kuogopa, kwa sababu tukionea haya mafundisho yake mbele ya kizazi hiki cha zinaa na kiovu, yeye atatuonea haya mwishoni mwa maisha haya mbele ya utukufu wa Baba yake na malaika wake. Hilo liko katika Marko sura ya 8 aya 34 mpaka 38. Alitaka kanisa na sisi watu binafsi, napokuja mambo ya ukweli, tuwape walimwengu vidonge vyao, wakitaka wameze, la wateme. Lakini sisi woga wowote ule utakuja kwetu, kwa sababu sisi kama tumewekwa walinzi wa wenzetu, kama hatutawahimiza watu waendelee na wema wao na kuwaonya wakosefu waache ubaya wao, damu ya watu watakaopotea itatakwa mikononi mwetu, katika mikono binafsi na mikono ya kanisa kwa ujumla, kwamba sisi ni walinzi wa watu wengine, tunapaswa kuwaonya watu wengine. Imeandikwa vizuri na tusome vizuri katika Nabii Ezekieli sura ya 3 aya 16 mpaka 21. Kwa hiyo tusimame kama Yohane Mbatizaji katika unyenyekevu na tutekeleze ujumbe wetu na tufikishe ujumbe wetu kwa watu bila kuwaogopa, kwa vile hatuna lengo la kuwapendeza walimwengu. Ulimwengu ukitukataa sisi sio wa kwanza, ulimkataa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Na alisema Yesu Kristo, yaliyompata yeye kama ni kutukanwa, sisi tunaweza tukatukana pia. Yaliyompata yeye kama ni kukataliwa na ulimwengu huu, tutakataliwa pia, kwa sababu mwalimu na mwanafunzi wana uhusiano wa pekee. Mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu wake, na mwalimu wetu alipitia njia ya mateso alipousimamia ukweli, na hayo yakitupata sisi wala si ajabu. Yesu Kristo atusaidie tuwe wanafunzi wenye kumakinika na ujumbe wake Bila kuogopa ulimwengu na wala sisi kutafuta kupendezesha ulimwengu au kupenda na ulimwengu. Kwa hiyo mambo ya utoaji mimba, mambo ya mauaji, mambo ya udhibiti mimba, mambo ya mapenzi ya jinsia moja, mambo ya aina yoyote tuyakatae bila kuyaonea haya. Vinginevyo tukionea haya na Yesu Kristo, sisi tutakula kwetu, tutatupwa katika moto wa milele. Mungu atuepushe na uoga wa aina hii.